Kuona vijana wa CYM toka kanisa la FPCT Shalom Temple kuja kuonyesha umahiri wao namna ya kukamilisha kauli mbiu ya FPCT Tanzania kwamba leteni mamilioni ya watu kwa Yesu.
Ndio.
Nimefurahiwa na vijana hawa, lakini pia natarajia kuona watu wakija kwa Yesu kwa kasi, kwa sababu ndio wakati wao sasa wa kuhubiri INJILI ndani ya mji wa Kahama.
Ndio, tunafahamu kuna kipindi ulifanya interview na Shalom TV
Ndio.
kuhusiana na uteuzi wako hivi karibuni, lakini sasa wewe tayari ni kinukuu kwenye kitengo cha INJILI, lakini hatujaona mnafanya mikutano na inakuwaje na wakati CYM ule mkutano kama wanne unafanyika vipi?
Ndio.
Idara yako unayoisimamia mmejipanga vipi?
Idara hii kimsingi ukiona kimya ujue bado tunapanga mipango, lakini huu ni mwanzo. Sababu hiyo hata CYM bado iko chini ya himaya yangu. Kwa maana hiyo naisupport kwa namna moja ama nyingine, kuwahimiza, kuwaelekeza, kuwashauri, kuwatia moyo, lakini bado tuna mipango mikakati wa kuhakikisha kanisa la Kahama mjini huwa na mipango mikakati namna gani tuwafikie watu kwa INJILI kabla ya mwaka huu kuisha.
Sawa, kwa kitengo ulichonacho kama mwenyekiti wa INJILI na UMISHENI kanisa la mahali Kahama mjini, tayari una dhamana kubwa sana. Ni namna gani mnatumia kuhakikisha wale wanaookoka katika mikutano hii, kwa sababu tumekuja kushuhudia watu wengi wanaokoka, lakini ufuatiliaji unakuwa ni hafifu, kwa maana kwamba wengine wanarudi nyuma. Ninyi mmejipanga vipi sasa kuona kwamba watu kweli mamilioni wanakuja kwa Yesu katika kuwafuatilia huko wanakoishi, lakini pia kuona wanakuja kanisani na kuendelea na wokovu?
Namna ambavyo tumejipanga juu ya hilo ni kwamba jambo la kwanza tunataka kutimiza kauli mbiu ya FPCT Tanzania, na kwa maana ya kwamba watu wanaookoka wanaokoka lakini hawapati kuendelea.
Ndio.
Kimsingi sasa hivi tumejipanga.
Ndio.
Jambo la kwanza ambalo tunataka kuhakikisha tumelifanya ni kuona kila anayeokoka tunamnoti, tunamwandika, tunajua anaishi wapi, anakaa wapi.
Ndio.
Baada ya hapo sasa ndipo tunachukua jukumu la kuhakikisha tumemfundisha kila alichokiamini ili apate kuukulia wokovu mpaka hapo atakapokuwa Mkristo kamili.
Ndio.